Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hapa ni Day 2 News. Hujambo na karibu tupige story, na moja kati ya story kubwa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ya uwepo wa kontena la silaha ambalo inadaiwa ya kwamba limeingizwa kwa madhumuni ya kuwadhuru baadhi ya watu. Taarifa hizi zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii takriban siku 3 zilizopita, ambapo mtu wa kwanza kabisa kuzielezea hizi taarifa alikuwa ni mwanadada mwanaharakati maarufu katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania, Mange Kimambi, ambapo alitoa tuhuma nzito dhidi ya mamlaka mbalimbali za nchi, akizungumza na kusema ya kwamba wengine walikuwa wanakataa kontena hilo lisiingie nchini, wengine wakakubali. Yani hilo kontena lilikuwa linaingizwa na mmoja kati ya mtu ambaye ana mamlaka makubwa nchini, sawa bana. Sasa sisi Day 2 News, kwa sababu tuhuma hizo bado hazina uhakika, ndio maana hatutaji majina, lakini Mange Kimambi mwenyewe alizungumza kwa kusema ya kwamba hilo kontena limeingizwa na lina silaha nzito nzito za kivita kwa ajili ya kushughulika na watu ambao watakuwa hawaendi sawa nao watu. Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hiyo story mara baada ya kupostiwa na mwanadada Mange Kimambi, maoni ambayo yalitolewa katika hiyo story ambayo ni takriban siku 3 zilizopita ni maoni 5395 na watu 4928 wakishare na riposti zikiwa 2048, huku watu 83,000 waki like ama waki like kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi kuhusiana na hilo kontena la silaha. Sasa taarifa hizi pia zimelifikia jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, David Misime, ambapo ametoka mbele ya kamera na vinasa sauti vya wanahabari na kutolea ufafanuzi madai hayo ya Mange Kimambi. Wakati tuhuma za kuingizwa kwa kontena lenye silaha zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi Tanzania limekanusha taarifa hizo likisema ni madai yasiyo na ukweli. Hayo yameelezwa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi ACP David Misime, wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema taarifa hizo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao bila uthibitisho, jambo ambalo linaweza kuleta taharuki miongoni mwa wananchi. Anasema kwamba hakuna kontena lenye silaha lililokamatwa, hizo taarifa ni za uongo na hazina ukweli wowote. Katika mazungumzo hayo, Kamanda Misime ameenda mbali zaidi akiwaonya wananchi dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, akisema kuna baadhi wanatumia vibaya kwa maslahi yao binafsi. Kamanda amesema kwamba jeshi la polisi litachukua hatua kali za kisheria kwa wote watakaobainika kusambaza taarifa za uongo zinazoweza kuhatarisha amani ya nchi. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza Kamanda Misime? Day 2 News na kuchukua hapo ulipo na kukusogeza karibu na Kamanda Misime, na hizi ndizo sentensi zake.
Na niwaambie tu waandishi wa habari, watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii wapo na wataendelea kuwepo, kwa sababu teknolojia imewawezesha watumie mitandao ya kijamii ili iwaletee vizuri, ili iwaletee maendeleo au iwaletee mafanikio wanayotarajia. Lakini kwa bahati mbaya, wapo watu au baadhi ya watu ambao wana tabia za kihalifu au ni wahalifu, wanatumia mitandao hiyo kwa kuzusha mambo mengi, kama hilo lililozushwa kwamba kuna kontena la silaha limeingia nchini. Sisi jeshi la polisi tulisikia, tumefuatilia na hakuna ukweli wa tukio hilo, kwa sababu kama lingekuwepo ungekuta tumeshawajulisha. Wito wetu ni kwamba wananchi waendelee kupuuza taarifa za potoshaji kama hizo, na wanapozipata wasisambaze hizo taarifa. Na nitoe wito wa jeshi la polisi kwamba usisambaze taarifa yoyote ambayo huna uhakika nayo au haijathibitishwa na mamlaka inayostahili kuthibitisha tukio hilo, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa chini ya sheria inayozungumzia masuala ya cyber crime au makosa ya kimtandao. Kwa hiyo watu wajihadhari na tabia, na tuwaambie Watanzania kwamba Kwa sababu kuna watu waovu, kuna watu wenye tabia za kiuhalifu wa hasa kipindi hiki cha uchaguzi, wataendelea sana kutumia fursa iliyotolewa na teknolojia kuwadanganya Watanzania, kuwarubuni Watanzania na wakati mwingine kuwaibia. Kwa hiyo ni sisi kuwa na tahadhari, na waandishi wa habari tunawaomba muendelee kutoa elimu kwa watu kwamba kuna watu wa aina hiyo na taarifa zao tusizisambaze kama huna uhakika nazo, kwa sababu sasa hivi tunaendelea kufuatilia, na yote yule atakayebainika umepata taarifa ambayo sio sahihi, huna uhakika nayo, ambayo tunaziita misinformation, ukazisambaza, basi tutakukamata. Sasa kwa nini ukamatwe uende ukafungwe na kitu ambacho umeshaelimishwa?
Day 2 News.
We enlighten the dark side.